Utamwekea kwa chini usimsogezee.
Yes, kufuatia kile ambacho kimetokea hivi sasa, mechi imetamatika, mkiwaji wa penalty imekwenda kuamua. Simba Sports Club ameingia hatua ya nusu fainali. Takriban miaka mingi walililia hatua hii, na niko na mwamba hapa atatujuza kwa majina yake na anatokea wapi. Mambo vipi?
Naitwa Simon John, natokea Buguruni Sheli. Yaani ninachoshukuru, yani mpaka sasa hivi furaha nilionayo, nashindwa hata nielezeje. Ila makomando ni wachezaji wetu. Nashukuru sana yani mpaka leo tushachoka kuitwa Mwakarobo. Yaani leo hii, yani sijui hata naendaje nyumbani yani.
Mwakarobo leo tumalizika.
Hilo jina la Mwakarobo leo mwisho.
Yaani leo unamzungumziaje sasa performance ya Elie Mpanzu Kibisa Wala kwa siku hii ya leo?
Nishateseka sana ndugu yangu. Kiukweli performance yake haikuwa nzuri sana kwa leo kutokana na mazingira yenyewe ya uwanja jinsi ulivyokuwa. Hali yenyewe ilikuwa mbaya uwanjani pale palikuwa matatizo.
Ila kwa uwezo wake kajitahidi.
Ila tunashukuru Mungu kwa kila alichojitolea.
Na sio yeye tu, timu nzima ujumla. Jaribu kumzungumzia Musa Pimpin Camara ambaye amefanya save tatu katika mikwaju ya penalty hii leo.
Huyo ndio shujaa wetu kwa leo.
Mimi nampa kongole.
Huyu ndio shujaa wetu kwa leo, ndio katubeba mabegani.
Mimi nampa kongole.
Anakaa man of the match.
Yaani huyo ndio man of the match. Yaani kama kungekuwa na uwezekano, sema hapatikani tu hapa karibu. Brother, tushachoka kuitwa Mwakarobo. Mwisho wa siku Mungu naye anaona bana.
Wape ujumbe sasa wale ambao wanafuata mbele yenu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wale ambao watakapangiwa na mnyama Simba.
Kwanza angalizo kwa timu yetu. Inatakiwa tuwe makini tunapoenda kwenye viwanja vya ugenini. Tunapotoka na mzigo wa magoli mawili, tunakuja kukutana na changamoto kama hii. Angalia kipindi cha pili tulichocheza, tumecheza kama dakika 15 tu. Nyingi walikuwa wanalala wale jamaa. Cha kufanya tukienda kule inabidi tupambane. Tusikubali kupoteza nani idadi ya magoli mengi kule. Tunatoka na mzigo.
Zamalek unaweza kumvaa Zamalek.
Zamalek ni timu ya kawaida tu. Na ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa nani.
Mjomba, Simba amekutana na timu kubwa barani Afrika.
Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki na Kati mpaka sasa hivi tumebaki sisi. Ina maana unaweza kuona ni jinsi gani tuna timu bora.
Na mmekula hela za mama leo.
Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi. Mama endelee kuwekeza, sisi tutaendelea kumwakilisha.
Shukrani sana.
Hapo hapo.
Bana wewe kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezra Martin.
Unatokea wapi?
Mimi natoka bana tawi la Simba Mafinga, matajiri wa Mafinga.
Matokeo ya leo yamekufurahisha kiasi gani?
Mjomba, hii sauti unayoiona sio saizi. Toka nakotoka nimemwaga mke wangu na watoto wangu, kwa leo tunakwenda kumwangusha Mwarabu.
Unawasikia nyuki hawa sasa wanaolindima ambao
Unajua nini nikwambie kitu kimoja? Leo kuna watu hii game leo Simba leo tumefurahi. Ila kuna watu visokolo kunywa wale. Leo wameumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja. Kuna watu leo wametoka kwenye kienyeji kuomba Simba leo afanye nini? Afeli. Nimekwambiaje? Mungu wa Mwamposa. Mungu wa Mwamposa haongopi.
Simba ameshatolewa kwenye hatua ya mikwaju ya penalty dhidi ya Wydad Casablanca. Leo hii wakati mnakwenda katika tukio lile, nyinyi kama mashabiki mlikuwa mnahisi na fikra za namna gani kichwani?
Unajua kuondoka kwa njia ya penalti, unajua hii game ilikuwa dume. Hii game ilikuwa dume. Kwa sababu kumbuka kwamba wao walitufunga goli ngapi? Goli mbili. Sisi tukawa na mlima mrefu, tuje tutoe goli mbili tena tufuzu. Umeona? Tumefuzu hizo goli mbili, tumeingia kwenye mikwaju ya penalti. Niwape kongole wachezaji wangu. Wamepambana, wamepambania nembo ya Simba, wamepambania timu, wamepambania taifa. Hii hapa si sifa kwa Simba, hii ni sifa kwa taifa zima.
Okay, shukrani, nikutakie, nikupongeze kwa ushindi na nikutakie siku njema na nikutakie safari njema. Hongera kwa kuvuka.
Tumevuka.
Bana, hao ni mashabiki wa Simba. Sisi Prosper TV. Endelea kuwa nasi. Sina la ziada kutokea hapa na bye bye mpaka wakati mwingine tena.
Mambo vipi? Aisee, safi sana, safi sana aisee. Mzuka ni mwingi mwanangu. Yaani fulani leo kwa leo siwezi nikaisimulia maisha yangu yote. Yaani leo sitalala nyumbani. Niko maji nilale chini ya maji. Yaani nina furaha sana kwa sababu ni historia kubwa sana Simba walioiandika. Kwa sababu walikuwa wanasema sisi hatutavuka. Na sisi tukasema hii bado haijaisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameleta karama zake. Huu ndio maana ya ubaya ubwela. Nini na
Nani amekufurahisha kwa siku ya leo?
Yaani leo ndugu yangu, naweza nikasema timu nzima.
Imenifurahisha. Sawa, kwa sababu nikisema ni mchezaji mmoja kanifurahisha, wote wamefanya kazi. Kwa kweli timu nzima mimi imenifurahisha. Kwa kweli siwezi nikasema chochote. Nawapa pongezi, wametuheshimisha sisi wana Simba, lakini wameheshimisha pamoja na taifa. Unajua ni kitendo kizuri sana leo hii timu hii ikaingia nusu fainali. Hatufaidiki sisi wana Simba peke yake, wanafaidika mpaka taifa, kwa sababu tunatangaza kwa mbali zaidi soka. Kiukweli ndugu yangu, timu nzima leo imetuheshimisha na tunashukuru Mungu tumevuka, lakini kiukweli tunawashukuru Simba pamoja na viongozi wamefanya kazi nzito kuiandaa hii mechi, na tulishaambiwa sisi tujae uwanjani, yaani tusiangalie vitu vingine, sisi tujae uwanjani, kazi yetu kushangilia, tutaona matokeo, na kweli matokeo tumeyaona, tumeshinda kwa kishindo kiasi kwamba hata wengine hawajaamini. Wale jamaa watarudi wakiwa na mzigo mzito kichwani. Cha kwanza wana maswali ya kujibu, sawa, lakini cha pili watajiuliza sana, hii Simba ni dude gani?
Pressure ilikuwaje wakati wa penalty?
I say pressure ndugu yangu, nilitaka kuzimia. Nilitaka kuzimia kiukweli. Kiukweli nilitaka kuzimia sana. Ndugu yangu, haya yaliyotokea leo sijapata kuyaona toka nimetoka tumboni kwa mama yangu. Yaani leo na furaha ndugu yangu, siku nzima leo nitamaliza peke yangu.
Shukrani sana, shukrani
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Asante sana.